Naam, shule moja ya kibinafsi katika eneo la Mbaruk huko Gilgil, kaunti ya Nakuru ni miongoni mwa biashara zilizoathirika baada ya shirika la reli nchini kubomoa nyumba zilizojengwa kwenye ardhi yake.
Na Marian Nyambura na taarifa hiyo.
Siku chache baada ya shirika la reli nchini kubomoa majumba katika eneo la Kibos, kaunti ya Kisumu na kuacha mamia ya wakazi bila makao. Hii leo wakazi wa maeneo ya Mashini na Mbaruk katika kaunti ya Nakuru wamepigwa na butwaa baada ya kufika kazini na kupata nyumba za biashara zao zimebomolewa. Shule hii ya kibinafsi ya Blescohouse Academy pia haikusazwa katika operesheni hii. Wanafunzi 350 sasa wakilazimika kutafuta shule mbadala. Wafanyibiashara wadogo katika eneo la Mashini la Net ambao wanashikilia kuwa walinunua mashamba haya na kupewa hatimiliki halali wanaokoa kile wawezacho hapa.
Na hii plot tulinunua 1996 na venye walikuja walikuwa na map ya 1905. Wakasema reli ni mzee kuliko mashamba. Yes. Na barabara iko katikati ya reli na plot zetu. Yes. Sasa wakasema barabara ni ya serikali na reli ni ya serikali. Yes. Sasa wakasema sisi tukitaka kucomplain tuende kwa lands.
Na hizi title tulipata kwa njia halali.
Bomoa bomoa hii ikiwaacha wakazi hawa wakikadiria hasara.
Kuko na ubaguzi kwa sababu tukienda pande ile ingine tuko na manyumba ambazo zimejengwa za warehouse hazijaguzwa na mtu yoyote, lakini sisi watu wa chini ndio sisi tumeguzwa.
Mimi nilikuwa na biashara ya mini supermarket hapa, pia tumeenda hasara kubwa kwa ajili kama hawa watu wangetupa muda kidogo, angalau kitu kama siku 3 ama siku 4, tungekuwa tumeondoa bidhaa zetu.
Shirika la reli nchini linasema kuwa linataka kukarabati reli ya Nakuru kuelekea Kisumu ili kuimarisha uchukuzi wa treni nchini. Marian Nyambura, runinga ya Citizen.